Nilishaliongea, umeelewa eh? Kwamba ili ucheze haya mashindano ni vitu vitatu tu: time, space, commitment. Nilikuwa sijamalizia commitment. Time nilishaeleza, gawa muda, unashambulia saa ngapi, una defense saa ngapi, una hold saa ngapi. Alafu kwenye space unapataje nafasi, unatumiaje nafasi, si umeelewa? Na unazuiaje nafasi za wale wapinzani wasipate nafasi. Alafu commitment, kujitoa. Yaani kikubwa hapa, hivi vilabu vikubwa vyote vinafungwa na hivi vitu vitatu. Swala kubwa hapa asilimia 75 mpaka 80, 85 mpaka 90. Kujitoa, wachezaji wanatakiwa wamwage jasho. Ndio hapo unapoipata Simba tofauti. Simba ya ligi na Simba klabu bingwa vitu vili tofauti kutokana na hizi. Simba akipata nafasi anajua atumieje. Simba katika matumizi ya muda anajua tushambulie saa ngapi, tukabe saa ngapi, umeelewa, tu defense saa ngapi, umeelewa? Na katika swala kujitoa, Simba wanajitoa kuliko kwenye ligi. Kwa ikiitwa ukipigwa ule mlio tu tindididididi, tayari Simba wachezaji wote huwa mentally wanabadilika, wanakuwa wachezaji wengine. Yaani wanachukua nature ya mnyama Simba. Kwa sababu Simba mpaka inaitwa Simba, wazee wetu walibadilisha kutoka kwenye Sunderland wakaita Simba. Walimwangalia mnyama Simba ana asili gani. Simba huwa kucha zake huwa zinatoka according to the stage. Yaani zinatoka na stage kutokana na nini? Na ya mawindo anayotaka kuyafanya au hatari anayokutana nayo. Simba akienda kumwinda swala, kucha anatoa kidogo, akili kidogo na nguvu kidogo. Sababu mnyama si mdogo. Akikutana na punda anazitoa kati, akili ya kati na nguvu kati. Akikutana na nyati au akikutana na rhino, faru, pale Simba huwa anatoa kucha zote, akili zote, nguvu zote zinatumika katika kumwataki yule mnyama. Ndio Simba alivyo. Kwa hiyo Simba akicheza kwenye ligi hivi ni viswala, huwa anatumia nguvu ya kawaida, ndio unakuta mara kagongwa, mara kafanya nini, mara kasuruhu, mara timu inamletea upinzani. Anacheza katika asili ya mpira. Lakini anapokutana na hawa magoliati sasa, hawa wanyama wakubwa, hapa ndo balaa linakuwa zito. Yaani akikutana na National sasa, Simba lile National ni kama linyati au ni kama ni faru kakutana na lau twiga, pale Simba huwa anatoa kucha zote, akili zote, nguvu zote kumwataki National Rally. Tunamchukulia kama nyati. Ndio maana unakuta Simba ina mipira miwili tofauti, mpira wa ligi na mpira wa klabu bingwa, vitu viwili tofauti. Hata uongozi huwa unabadilika. Uongozi unaocheza mechi ya ligi na uongozi unaocheza mechi ya kimataifa ni vitu viwili tofauti. Huyu huyu Try Again na Mangungu huyu, kina Dalali hao, kina Adelage, wote hao wakicheza ligi unamkuta Adelage yuko Tabora. Ukimja Hassan Dalali yuko kijijini kwake huko, wanapigiana simu. Umeelewa? Viongozi wetu unakuta wako kwenye makampuni yao wanaendesha kazi zao, lakini inapofikia mechi ya kimataifa, Mo hata kama yuko Dubai unamkuta yuko taifa. Hivi ninavyokuambia mikakati ishaanza ya kumua nani National Rally. Ndio ijue Simba aina gani. Viongozi wanabadilika, mashabiki sisi tunabadilika. Umeelewa? Mashabiki tunabadilika, ushangiliaji wetu, hamasa mtaani, hamasa kuelekea kwenye mechi, jinsi tunavyoongea na wachezaji wetu, kila kitu kinakuwa tofauti. Umeelewa? Hamasa ya Prison sio hamasa na National. Wote uona uwanja utakavyojaa. Hivi mechi ya National na Simba na Prison uwanja unaweza ukajaa ule? Lakini kwa nini jiulize, ule uwanja unakuwa full house tunapocheza mashindano ya kimataifa? Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata wachezaji wanabadilika, wanakuwa na asili ya Simba. Ngoma unayemwona anayecheza na Singida sio Ngoma anayecheza na National. Unapomwona Kibu Denis sio Kibu Denis yule unayemjua wewe. Ukimwona Enoch Inonga sio Enoch Inonga. Enoch Inonga aliocheza Kongo kule au aliocheza na Wydad ndio huyu anayecheza kwenye ligi. Kila mtu anabadilika. Kapombe sio yule, Chabalala sio yule, huyo Aishi Manula au Ayubu atakayekaa golini. Yaani sio wale, wanakuwa tofauti. Yaani wale wanakuwa kama majini. Umeelewa tunapokutana mechi za kimataifa. Kwa hiyo ndio maana Simba inakuwa na mipira miwili, mpira wa ligi na mpira wa nini? Wa mashindano ya kimataifa. Mechi hii ni kubwa, mechi hii ni ngumu, kwa hiyo wachezaji lazima wanakuwa tofauti.
Pengine waboreshe wapi sasa kwenye kikosi, Benchika na vitu kama hizo. Wengine wanasema kwenye usajili kama mmepigwa hivi kina Fredi, kama wanasuasua hivi kina Jobe. Unadhani kikosi kiboreshe wapi?
Hata ukisema uboreshe sasa hivi madirisha yashafungwa. Na huyu anayekuambia Fred amepigwa, Fred mpaka sasa hivi ana goli 5. Kwenye FA ana 2, kwenye ligi ana goli 3. Hawa ni mashabiki wa upinzani wa upande wa pili. Huyo Gwede mpaka sasa hivi ana kigoli kimoja tu alichobahatisha wale walevi waloolewa madawa siku ile. Goli la 4 lile. Washachoka wale wamelewa ndio kawafunga. Mpaka sasa hivi kwenye ligi Gwede ana goli ngapi? Hana goli hata moja, hata assist hana. Fred si ana goli 3 kwenye ligi, ana goli 2 kwenye shirikisho. Omar Jobe klabu bingwa ana goli. Umeelewa? Kwenye ligi ana goli 3 si 2 na kwenye FA ana goli 2. Kwa hiyo sisi yani Abubakar Sali mpaka sasa hivi. Sasa wewe namba 6 ule Abubakar Sali umepigwa. Kazi ya defense ni nini? Kazi ya namba 6, namba 6 ni CEO wa timu. Yaani kazi yake kujoin, yaani kuunganisha kati ya pati ya mbele, wachezaji watano wa mbele na wachezaji watano wa nyuma. Yeye anakaa kati kama CEO, anakuwa ni joint venture. Anachukua mawasiliano nyuma anapeleka mbele, yani anaanzisha mashambulizi. Anachukua mawasiliano ya mbele, kama kumetokea mistake anakuja kuimarisha nini? Defense yake. Mpaka sasa hivi tumeruhusu goli 2 klabu bingwa. Abubakar Sali yule pale. Tangu aje yule tumeruhusu goli hizi klabu bingwa. Ndio timu ambayo imeruhusu goli chache, ni timu namba 2 imeruhusu goli chache. Sasa wewe haya, huku upande wa Yanga huyo Khalid Aucho anasema ndo namba 6 bora kuliko Abubakar Sali. Khalid Aucho ameruhusu goli 6. 5 ameruhusu ugenini, 1 ameruhusu nyumbani, wamefungwa goli 6. Hiyo forward yetu sisi. Sisi tuna goli 9, alafu tumeruhusu nini? Tumeruhusu goli 2. Yaani maana yake tuna aggregate ya goli 7. Sasa kati ya sisi nani sisi tuna forward bora na tuna defense bora. Unapozungumzia forward iliyofunga goli nyingi kwenye michezo hii ya makundi ni Simba. Ana goli 7. Alafu wewe unaniambia National mwenyewe ana goli 7. Wa pili Atletico nini? Atletico Rwanda. Wale wana goli 6. Sasa wewe sisi utasema tuna forward mbovu au tuna defense mbovu, tumefungwa goli chache na tumeshinda goli nyingi. Kwa hiyo timu yetu si haina tatizo. Benchi la ufundi liko makini. Ujio wa Benchika Simba umebadilisha each and everything. Sawa? We are ready, sawa, to meet with any team sawa within in African continent. No doubt about Simba. No doubt about our player. No doubt about our leadership. No doubt about what? About Simba fans. No doubt about what? About our technical bench. We are good in every part.
Hii tabia ya Simba kuruhusu magoli karibia kila mechi, mfano ligi kuu sasa hivi, mechi iliyopita mlipoteza dhidi ya Prison, mliruhusu bao. Mmecheza juzi pia na Singida mmeruhusu bao. Haikushtui?
Haiwezi kunistua kwa sababu ndo uhalisia wa mpira. When we go so in any league, so within the world, so hakuna timu ambayo isofungwa. Leo napomzungumzia Man City amefungwa mechi 3, amesuluhu 2. Si umeelewa? Uingereza unapomzungumzia Liverpool kafungwa mechi 4, kasuluhu mechi 2. Unapozungumzia Chelsea kafungwa. Unapomzungumzia Arsenal kafungwa. Unapoenda ligi ya Ujerumani Bayern Munich kafungwa, Bayer Leverkusen, kila timu imefungwa. Unapoenda Spain, Real Madrid kafungwa, Barcelona kafungwa. Sasa ushangae Simba kufungwa. Sema sisi hatujadhamini timu nyingi kwenye hii ligi. Ndio maana tunacheza katika uhalisia wa mpira.
Hem, rudia hapo kwamba
Sisi hatujadhamini ligi nyingi. Bosi wetu sisi hajadhamini timu yoyote. Yeye kaidhamini Simba tu. Umeelewa? Lakini wenzetu huku upande wa pili wao wamedhamini vilabu chungu mzima. GSM sasa hivi kamdhamini Singida, kamdhamini EF, kamdhamini Namungo, kamdhamini Coast, Azam naye wanaoswaiba naye, wana mkataba naye, umeona miaka 10. Ukienda prison kuna Silent Ocean, ndugu moja. Kwa hiyo unaona kuna vilabu takribani 7 au 8, vyote vina udhamini wa GSM. Sasa wewe unafungwaje shehe? Geita mwenyewe sasa hivi yuko njiani naye vile vile kwenye udhamini wa GSM. Kwa hiyo yani ni vitu vya kawaida tu. Yaani sisi tunacheza mpira. Yaani sisi tunakaa kwenye uhalisia wa mpira. Kwa sababu Waswahili wanakuambia iache inyeshe, you going to see where there is the nini, there is the nail. Wapi kuna tobo ndo utajua baada ya mvua kunyesha. Uwezi ukajua sehemu gani kuna tobo kama mvua hainyeshi. Sasa wao wanachokifanya wao hawataki mvua. Matundu yatabakia vile vile. Sisi unaona tumeona wapi panavuja, tunarekebisha timu yetu kuelekea tarehe 29 mpaka 30. Na ndio maana tunacheza kwenye uhalisia. Umeelewa? Lakini wao ungeona ile mechi na Singida, wangemtia 9, 10, 7, 8, 5. Lakini Simba tumetia 3 dakika 15. Singida wamekaza, basi tumezuia, tumepata pointi zetu 3 hao, lakini tushajua wapi kuna tatizo, wapi watu warekebishe ili tuweze kusonga mbele.
mnajiona kuchukua ubingwa ligi kuu?
Ubingwa kuchukua ni majaliwa ya Allah. Majaliwa ya Allah. Kinachoangaliwa kwanza upate nafasi ya kushiriki klabu bingwa. Timu yoyote hata Uingereza unapozungumzia swala la kuchukua ubingwa, ubingwa ni matokeo. Makocha wote duniani wanachoangalia ni top 4. Niingie kwenye top 4 ili niweze kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa sisi hapa uingie kwenye top 4 ili uweze kuingia kwenye mashindano ya kimataifa. Swala la ubingwa, wale wenye nia ya ubingwa, ndio maana unaona nguvu nyingi wanadhamini vilabu vingine ili wajikusanyie kusanyie, wache wachukue.
Wenye nia ya ubingwa, wewe hauna nia ya ubingwa.
Nia tunayo. Sasa kama nia unayo hivi ndugu yangu, wewe umeamua kuishi alafu mtu anakuvizia kwenye chakula chako anakuwekea sumu. Si umeelewa? Wewe utaishi.
Kwa hiyo umewekewa sumu kwenye chakula chako.
Unakuwa sumu sasa. Mtu anampa mtu udhamini, yeye anachia, wewe anakuja anakukazia. Sasa wakipatikana watu sita watu wa kukazia, utawafunga watatu, mmoja anaweza akakaza akafanya nini? Akapata matokeo na wewe. Lakini kikubwa sisi wanatupa strengths. Yaani timu zingine sisi tunazituma zije, na nauasa uongozi wangu wasije wakafanya huo upumbavu. Wala mo unajua you have a lot of money. Umeelewa? You are rich in East Africa. You are number one. But sir, I don't need you to use your money kudhamini vilabu vingine ili eti Simba ipate matokeo. No. Si tukae kwenye uhalisia wa mpira ili tupate strengths kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Ndio Simba tulivyo.
Tunashukuru kwa time yako.
Asante sana.